Niko na shida mtumishi, katika pilika pilika zangu za kutafuta maisha nilijaribu kuingia Freemason.
Eh. Mm. Eh.
So kuingia mambo haijakuwa mazuri.
Inaingiwaje? Uliingiaje? Ndio watu wengine wasome wasiingie kwa mtego hiyo.
Nilikuta ya ile kutafuta nikakutana na mmoja wao.
Uliingiaje? Mm. Eh.
So tukakuja nikamkuta hapa Nairobi, tukaongea. So kuongea tukaanza process.
Eh. Ndio nasema tuelezee, maana hatujui, ndio hata tukiombea watu tujue tutashika wapi. Ehe, mtu anaambia wafanya nini, fanya nini?
So mi ni vile niliingia, niliambiwa nitoe registration fee first.
How much?
That was 20,000.
20,000.
Yeah.
Mimi nafikiri ni 2,000. Ehe, ukatoa 20,000.
Kutoa wakakuja wakanifanyia investigation. After investigation wakasema I have so many like niko na vizuizi mingi kutoka kwa familia.
Investigation inafanywaje?
Wanakuja na vitu zao, kuna ile unamulikwa kwa macho, kuna kitu inakumulika kwa macho, kuna nguo unafunikwa, ya unafunikwa macho na unavalishwa na pete.
Eh? Eh. Nguo. Eh. Eh. Epete.
Then wanakuambia ufunge macho, wanaomba vitu zao.
Bwana?
Unajua umefunga macho so na umefungwa, so you can't know what's going on.
Sasa eh. Okay.
So walivyomaliza wakaniambia ngojee jibu. Jibu ilivyokuja wakaniambia niko na like niko na vizuizi kutoka kwetu, inafaa kuna mass inafaa wanisomee mass like maombi wanisomee, na hiyo pia ina cost, like it has cost me a lot.
Ma? Okay. How much?
Nikiweka yote I think it's over 400K.
400.
Yeah,
Sasa ukasomewa.
nikasomewa. So hiyo 400K huwezi toa once, ni kitu unaambiwa pole pole, fanya hivi, ukimaliza hiyo ni basi unaenda.
Okay. Okay. What is the confidence of giving? Ni kitu gani watu wengi wanakutana mahali wana kanisa yao?
Yeah, they have their church in karibu na Serena Hotel, inaitwa Freemason Hall. Though mi sijafika hapo, sikuwa nimefika kwa hall, bado nilikuwa kwa process.
Huko nje mnakutana wapi?
Like and if, like kwa hoteli, sio mahali pamejificha, hapana. Mnakutana tu na agent wao mahali tu mnaweza ongea, then after that sasa ni mnashughulika na simu.
I'm asking this. Umeipata kwa Facebook ama mlianza, nani alikuintroduce?
No, hakuna mwenye aliniintroduce, ni mimi mwenye.
How did you then, uliwajuaje?
I started searching and learning about
Searching from where?
from Google, TikTok and no, Facebook sikuenda mostly.
Okay, kutoka hapo ulipataje huyu sasa? Kuna namba iliingia.
You know, once you search in Google, so hizo vitu zao zitakuwa zinakukujia from TikTok, Facebook, like yeah, like everywhere.
Zinakukujia.
Mahali popote umeenda lazima uzipate.
Sasa wewe ni Mkamba na mkabila gani?
Mjaluo.
400. Sio 400, si ni gari. Ilikuwa nataka kusema mtumani, sasa nikakuta sio. Ehe, that is just an interested story because we don't know. Mimi nasikiaga kidogo tu ya pete. Sasa ukaenda tena, mtakutana na watu wengine wapya waliojiunga huko.
So nilikuwa nimefika mahali hapo kukutana na wenye wako ndani ni lazima ufanyiwe something they call initiation.
Ehe.
So hapo ndio sasa nilikuwa nimefikia hapo.
Na usiku ukilala wewe unaota nini?
Tokea nikutana na wao, sometimes nikilala naamka usiku saa 6, like you feel like kuna kitu kimekuamsha.
Yes.
Then you
Unaenda wapi sasa saa hizo?
no, I was just around, but I feel like I need to do something, pray, like you feel something is talking to you, Na you don't, juu mi sijakuwa, yeah,
Oh, saa 6. After ikifika saa 6 dakika 1 ikiruka hapo.
so wajua mi sijakuwa fully initiated, so kuielewa inakuwa ngumu.
Yes. Yes.
Yeah.
Alafu mchana ina vitu zingine.
No, mchana.
Haukuitishwa sacrifice
No, they said, I think bado sikuwa nimefika hapo.
ya mzazi ama kijana ule mtu unapenda.
No, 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 I can't.
Lakini story umesikia inakuwaga hivyo.
Yeah,
Are you married?
I was.
Your husband went.
No, ako alive, but tuliachana kiasi.
Una watoto?
Yeah.
Now, what happened? Because you are very intelligent. What happened? What caused you to go in these dramas?
A lot.
Hmm?
A lot from like mahali nimezaliwa.
Okay. Speak English, please. I'm from America.
Thank you.
I'm from Seattle. No, yeah, I'm from Seattle. I don't speak Swahili. No.
Where I was born,
Yes. West week ulisalimia sasa mpaka English. Where you was born. Sema tu kwa Kiswahili kisha.
where I was born, we have suffered, like I've not tasted like easy life. Started when we are little. So I've been suffering, like suffering,
Mmetoka kwa maisha ya mashida
ile ngumu, ile ya ndani, ile kabisa.
gumu. Oh.
And it's all of us. Hakuna mwenye akona, mwenye anaweza tegemea mwenzake. We are all suffering.
Sasa unakaa wapi Nairobi?
Sikai Nairobi, nakaa Nanyuki.
Umekuja huku?
So wakati waliniita on Wednesday ili nikuje initiation. So wakati waliniita wakaniambia nikuje, mi nikamwambia sina fare but nitajaribu kukuja. Wakaniambia sawa. So kufika time ya kutoka wakanitumia message ati kuna vile inafaa tukufanyie maombi kabla hujaingia temple, na hiyo kufanyiwa maombi ni pesa. Walikuwa wanataka 26,000.
Wewe ni kama Kwa hivyo si ya maskini. Kuna ile ya maskini na kuna ile ya makoni man. Nairobi. Hey, don't joke with Nairobi. Nairobi. Hey. Now it's okay. Inaisha saizi. Listen. Somebody say fire. Somebody say fire. Fire in the body. Fire in the body. Chukua mizigo yako. Kula hiyo. Yeah. Who are you? Eh? Wewe ni nyoka? Yeah. Mko wangapi nyoka?
Moja.
Eh?
Moja.
Unamtumia huyu? Unamtumiaji?
Mtu mmoja nimemuue.
Yeah.
Ilikuwa kufe.
Umuue. Ulikuwa muue? Yeah. How many are you? Eh? Haya, chukua mizigo yako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Chukua mizigo yako na vunja madhabahu na maagano. Haya, ondoka. Ng'oa mizigo yako. Ng'oa hiyo maagano. 1 2 3. Oh, okay, ndio huyu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Niokoe.
Niokoe.
Sitaki shetani.
Sitaki shetani.
Father, I speak healing in the body, in the spirit. Pokea safari hiyo. Uende.